Hapa ndipo sehemu alipokuwa anaishi mama huyu kabla ya kuanza maisha yake mapya kwenye nyumba hii ambayo amekabidhiwa hii leo katika kituo cha huduma ya mtoto na kijana TZ 0103 Galilaya mkoani Arusha. Nyumba hii imezinduliwa ikiwa ni miongoni mwa nyumba 20 za washiriki wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo nyumba hizo wamekabidhiwa wazazi wa watoto ambao walikuwa wakiishi kwenye mazingira magumu, ambapo inaelezwa kwamba mradi huu wa nyumba hizi 20 umegharimu zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania.
Mimi naitwa Joyce Steven au Mama Weni, ndo mama wa mtoto huyu. Nimtangulize tu kusema kweli ninamshukuru Mungu kwa viwango alivyonifikisha, kwa sababu nilikotokea kulikuwa ni kubaya, ni sehemu inayoogopesha na kutisha. Nilikuwa nikiishi kwenye nyumba hii tukiwa familia ya watu 6. Watoto wengine walikuwa wanalala sebuleni kwenye viti na wengine tulikuwa tunabanana chumbani hivyo hivyo. Lakini kwa sababu Mungu ameamua kuinua watu wake, na mimi nikawa mmoja nilioonekana na mtoto kwenye kituo hichi cha Galilaya, ndo Mungu akaanza kuleta neema yake, nikaanza na mimi kujengewa nyumba. Kwa kweli ilikuwa ni kitu cha kushangaza, hata walionizunguka nadhani wameshangaa, mpaka wengine wakaanza kusema labda ni Freemason, maana sio hali ya kawaida, kwa sababu ilikuwa inajengwa kwa kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo mpaka hapo niseme Mungu ni mwema, kwa sababu sasa hivi na sisi tunaingia kwenye nyumba nzuri ambayo yani sijui nisemeje, niseme tu atukuzwe Mungu na Mungu awabariki watu wote hawa wa Galilaya waliohusika na kitengo hichi kuanzia wa chini mpaka wa juu, ili huduma hii iweze kumfikia mtu mwingine aliyefanana na mazingira ambayo niko naye.
Naitwa Cuthbert Mono, ni kaimu meneja mwandamizi wa ushirika wenza shirika la Compassion International Tanzania, na kwa siku ya leo niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa Compassion International Tanzania katika shughuli hii nzuri na kubwa ya uzinduzi wa nyumba kwa ajili ya watoto na familia ambazo tunazihudumia. Katika eneo hili la ambalo vijana na watoto wanahudumiwa, kanisa la TAG Galilaya kwa ushirika wenza na Compassion International Tanzania, Mungu alituwezesha kuweza kushirikiana pamoja kujenga nyumba 20 kwa ajili ya walengwa wetu. Na nyumba hizi, kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya kama sehemu ya majukumu yetu kama shirika ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi wa mtoto. Sisi tunaamini kwamba mtoto anapokuwa katika makazi salama ni sehemu ya ulinzi wake. Kwa hiyo ulinzi wa mtoto ni jambo kubwa na pana, mojawapo ni kuhakikisha kwamba wapo katika makazi salama. Kwa sababu hiyo basi, shirika kwa kushirikiana na wafadhili mbalimbali liliweza kutoa shilingi milioni 152 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizo 20, lakini katika hizo vile vile kanisa lilichangia nguvu kazi na rasilimali nyingine mbalimbali. Kwa hiyo leo tuko hapa rasmi kwa ajili ya kuzindua nyumba hii, lakini inawakilisha nyumba nyingine zote 20 ambazo zimejengwa katika maeneo mbalimbali. Na nyumba kama hizi hatujengi kwa mtu ambaye tayari ana uwezo. Ni lazima, kama ambavyo umeona nyumba hii ilivyokuwa, familia nzima inaishi hapo. Kwa hiyo lengo kubwa kwa kweli ilikuwa ni kuwasaidia kuwatoa katika mazingira ambayo ni duni na kuwaweka katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Na basi wito wetu sisi kama shirika na kama kanisa kwa ushirika wenza ni kwamba serikali pamoja na wanajamii kwa ujumla waweze kuiga mfano huu na kuweza kufanya hivi kwa ajili ya jamii ambazo zinatuzunguka ambazo ni wahitaji.
Mimi naitwa David Joseph Mollel, ni askofu wa TAG jimbo la Arusha Kati. Na nyumba hii ingeweza kusababisha changamoto za kiroho, za kiuchumi, afya pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba kuna faida nyingi sana ambazo zinaweza kupatikana kwenye familia hii.
Profesa Solomon Jackson Mwagisa ni mchungaji wa kanisa la TAG hapa Ngaramtoni, hasa wananchi ambao maisha yao ni ya hali ya chini, ili kuwainua wamjue Mungu, kuwainua watoto wao wawe na maisha bora. Kwa hiyo ndio maana nakuwa na mzigo sana wa kutafuta wafadhili wa kuwasaidia hawa jamii yetu tunayoihudumia. Sasa hapa namshukuru Mungu tumepata nyumba hii. Ukiangalia watoto hawa Hata wakisoma shule sasa wataelewa tumetoka nyumbani, watapata taa, kutakuwa na umeme, watasoma hata shule vizuri, kwa hiyo na mazingira mazuri.
Kwa majina yangu naitwa Bahati Martha, ni mratibu wa kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana TZ 103 Galilaya. Siku hii ya leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba za washiriki zilizojengwa na kanisa la TAG Galilaya wakishirikiana na shirika la Compassion International Tanzania. Siku hii ya leo tumekutana hapa makusudi kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuyafurahia matendo makuu Mungu aliyotutendea kama kanisa. Nyumba hizi zilizojengwa, hii ni moja ya mfano. Nyumba kama hizi zimejengwa nyumba 20 zenye vyumba viwili vya kulala pamoja na sebule. Na nyumba hizi wamejengewa walengwa au washiriki wanaoishi katika mazingira magumu. Na kama tulivyoona hapo picha za awali, nyumba hii ya mshiriki huyu tuliofika hapa, nyumba hii imekuwa katika hali mbaya na ilikuwa katika hatihati ya kuanguka, lakini pia ilikuwa ni rahisi kwa wadudu hatari kuweza kuwadhuru wanafamilia.